Ndio mwanamichezo mwenzetu, karibu. Siku zimehesabika kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wageni, wenyeji ni Yanga. Uwanja ni Benjamin Mkapa, majira ni saa 11 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Njoo tukujuze kile ambacho tumepata kuking'amua ndani ya klabu ya Yanga. Sasa naweza kusema Yanga wako fulu ngwamba kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi cha Yanga chote kimeanza mazoezi, wala wachezaji ambao walikuwa wana changamoto mbalimbali wote wamerejea. Ni mwalimu mwenyewe tu kuwatumia ama kutowatumia, lakini Pacome Zouzoua ndio miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaimbwa kwelikweli, itakuwaje kwenye dabi? Na yeye ameshaanza mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzie. Swali la kujiuliza ni moja, je, mwalimu atamtumia ama atampa muda pia wa kuendelea kujifua zaidi ndio amtumie? Lakini kwa utimamu inaonekana yuko vizuri na ndio maana ameanza mazoezi na wenzie. Karibu kwenye Data Sports, niko na Godlisten MURO, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Tutakwenda kuzungumza naye hapa Godlisten MURO, lakini kabla sijazungumza chochote na yeye Godlisten MURO, wacha nikwambie bwana, nikupe taarifa njema. Tunapewa nguvu na Tanai, sawa ni mabingwa kweli kweli wa kuzalisha na kusambaza mapultebo ya kisasa. Mapultebo yao yanapatikana kwa bei tofauti tofauti, ni wewe tu bei ipi ambayo unaimudu ili uweze kupata pool table yako. Kama una biashara, fanya hima bwana, uweze kununua pool table yako ili wateja wako waweze kuenjoy na sehemu yako ya biashara iweze kuchangamka. Ni rahisi mno, ofisi zinapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Ukifika hapo bwana, mambo yanakuwa vizuri kweli kweli, utapelekwa mpaka kiwandani, utachagua bidhaa ambayo unaiona hii ni bidhaa bora kwa wakati sahihi. Godlisten MURO, mambo yanakwendaje bwana?
Haya bwana Sisco Zanetti, tunamshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema, tuko salama Sisco.
Ndio bana, tunakipiga kweli kweli kuelekea kwenye dabi.
Naam. Kabisa Sisco.
Wananchi walikuwa wanasubiri hizi nyakati za kuambia wachezaji wao wako fiti. Ni jukumu la mwalimu kuwaanzisha ama kutowaanzisha, lakini mpaka sasa kikosi cha wananchi bwana kipo kamili gado.
Kabisa. Naam.
Pacome Zouzoua, Kwasa Tohola yao, Khalidi Aucho, wote wako fiti 100% na bila shida wala shaka yoyote. Hii ilikuwa ni mihimili mikubwa kwenye michezo mbalimbali iliyopita huko nyuma. Kuelekea kwenye dabi, Godlisten MURO, tunapata taswira gani na nini hasa ambacho kitaongezeka kama mwalimu atawapa nafasi wachezaji hawa?
Kwanza Sisco, vyanzo vyako vya kuaminika ambavyo unaviamini 100% na uhakika vimekuthibitishia kwamba 100% wako fiti, whether wataanza ama hawataanza, Sisco asidaiwe, si ndio?
Ndio. Very sure. Ndio. Ndio. Yes. Yeah.
Asitupiwe mawe kwamba Sisco ulituambia bana.
Na ndio maana nimekuambia ni jukumu la mwalimu tu kuwatumia ama kutowatumia.
Wewe Cuba umepita mzee wangu, yaani wewe umeamua kumtupia Gamondi achezeshe karata.
Ndio. Ndio.
Yes, nafikiri Sisco, nafikiri mashabiki na wapenzi wa vilabu mbalimbali, moja kati ya habari njema kwao huwa ni kwenye michezo mikubwa, michezo ya kimaamuzi, michezo yenye homa, hupenda kusikia utimamu wa 100% wa wachezaji tegemezi.
Yeah. Okay. Ndio.
Although kwenye zile sifa kuu nne za timu bora kuna ile moja wanasema football is a game of we and not I. Mpira wa miguu ni mchezo wa sisi na sio mimi, si ndio?
Sio mimi. Yes.
Kama ni hivyo, maana yake pamoja na kuwa tunaamini katika utendaji kazi wa timu nzima, tunaamini katika utendaji kazi wa benchi zima la ufundi, ila ni ukweli usiopingika, hao wachezaji wanaokuwa ndani ya timu nzima wanapishana kwenye madaraja ya ubora.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana ukipata wachezaji ambao wameshafanya vizuri katika kipindi fulani cha msimu katika ubora wa hali ya juu, tayari wanaingia kwenye structure ya vichwa vya mashabiki kwamba nikilala nikiamka kikosi changu cha kwanza ni hiki.
Okay. Ndio.
Ndio maana shabiki wa Young Africans kiukweli akilala akiamka, ukimwambia nitajie lile fuvu la timu yenu lile kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi, atasema Diarra YAO kulia, Lomalisa kushoto, ataweka Jobu pamoja na Baka, ataweka Aucho Mudathiri, ataweka Pacome Azizi Maxi pale juu, huwezi amini ataweka Musonda kwa sababu namuona Mzize anakuja vizuri, Amekuwa anapanda shuka, lakini akipata fomu yake anakuwa hatari.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Gede naye amekuwa supplement mzuri, akijitahidi zaidi kutafuta fomu yake, na umeona sasa hivi yuko katika kiwango kizuri.
Ndio.
Bao mbili alizoscore dhidi ya Singida Fountain Gate zilikuwa zina alama yake. Bao aliyofunga kwa Belouizdad lilirudisha kwenye mioyo ya watu wa Young Africans. Shughuli aliyofanya dhidi ya Mamelodi kule South Africa mpaka kupeleka shughuli imeishia 0-0.
Ndio.
Wale kina Gamolemo Grant Kekana, wakina kijana yule Divine Lunga wana taarifa zake, alikuwa katika best form.
Yeah.
Lakini hichi ndicho kikosi cha kwanza ambacho mashabiki wa Yanga wanasema kikiwa kile, hata tukipoteza mchezo huwa ni sawasawa na sikukuu imefika na kabati na kila nguo niliyoitaka, ila nilishindwa
Yeah. Ndio.
mwenyewe tu kuchagua nitavaa ipi. Kwa hiyo tulikuwa tuna machaguo sahihi. Kwa hiyo ukigusa baadhi ya players ambao wamerudi kwenye kikosi, nafikiri mwenye uhakika zaidi kwa mashabiki wa Yanga kwamba tayari tuko naye kwenye kikosi ni huyu ambaye alipata match fitness juzi, Khalid Aucho, mchezo wao dhidi ya Singida Fountain Gate.
Yes. Ndio.
Hapa watakuwa na uhakika wa 100% Sisco, kwa sababu tayari wameshamuona akiwa katika fitness yake, mwalimu ameshampa game fitness.
Ndio.
Kuna tofauti kati ya fitness unayoipata kwenye training. Unaweza ukatrain miezi mitatu minne, lakini kama hukupata mechi ambayo inakuchallenge, inakukutanisha na watu ambao haukutrain nao, wapinzani, unakuwa ni sawa sawa na kazi bure.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi wage inatokea sometimes fitness inakuwa haipimwi katika kiwango chako cha mazoezi tu, japo kwenye uwanja wa mazoezi ndo kuna kutengenezea ubora wako katika eneo la mchezo.
Ndio. Yeah.
Lakini ile aliyoipata kwa Singida Fountain Gate, maana yake una uhakika wa 100% kuna kila namna akawa na 100% za kwenda kucheza. Whether ataanza na Mkude, whether ataanza na Mudathiri Yahaya, sababu Mudathiri aliingia kipindi cha pili mchezo uliopita, that means yuko fit na yeye.
Yes. Ndio.
Kwa Aucho 100%. Sasa pamoja na kuwa Pacome Zouzoua na Yao Kouassi, taarifa zinaonyesha ama vyanzo vyako vimeonyesha ama picha za mazoezi zinaonyesha kwamba wana train tayari na wenzao, hawako kwenye zile session special za kutrain players ambao wametoka kwenye majeraha peke yao.
Yeah. Ndio. Yeah.
Maana yake ni kwamba kitu ambacho unaweza ukakidoubt ni mambo makubwa mawili kuhusiana na Pacome na Aucho.
Ndio.
Unaweza ukadoubt cha kwanza, hawa wametoka kwenye majeraha. Je, walipata mchezo gani wa kimashindano wa kucheza kabla ya mchezo huu wa dabi?
Okay.
Kwa sababu asikwambie mtu, it's obviously ulimfunga Simba Sports 5-1.
Ndio. Yeah.
It's obvious unaongoza ligi, ni ukweli kabisa umetoka kumfunga Singida Fountain Gate, lakini unapokwenda kwenye mchezo wa dabi ni mchezo wenye homa.
Yes.
Hata kama utashinda bao 8-0, unapoianza mechi, hali ya mechi ilivyo, intensity iko juu vile vile.
Yeah. Ndio.
Hata mchezo ulioshinda bao 5-1, usitegemee muda wote wa mchezo walikuwa hawana pressure. Pressure ilikuwa iko pale pale. Kadri unavyoscore mabao ndo huwa yanapunguza mzigo wa pressure kwenye kichwa chako. That means kwa hawa wachezaji wazoefu wanafahamu namna ya kucheza michezo mikubwa kama hii, wameshashiriki kwenye Champions League na ligi kuu, lakini tunapokuja kwenye fitness ya mchezo ndio mwalimu huwa anaulizia ripoti kutoka kwa physical trainer wa Young Africans.
Ndio. Yeah. Yeah.
Hapa unamgusa Taibi Lagruni, asilimia ngapi za ubora na utimamu hawa wachezaji wangu naweza nikawatumia kwenye mechi husika.
Ndio.
Kuna games ambazo timu huwa zinafanya ndani ya viwanja vya mazoezi, inagawiwa timu mbili within wachezaji wa timu nzima, inapigwa full game.
Yeah.
Hiyo ni miongoni mwa eneo ambao mwalimu anaenda kuingiza tactics.
Yeah.
Bwana, nataka leo tukacheze kwenye mbinu hii, nataka tukaangalie umuhimu wa ile plani ambayo tuliiweka kwenye mchezo husika, wanaweza kuingia hapo.
Ndio.
Lakini eneo la fitness ndilo ambalo litamruhusu mwalimu Gamondi kuamua wanaanza ama hawaanzi, na ndio maana tetesi hazikuanza leo Sisco kwamba wamekamilika kwa ajili ya mchezo wa Mamelodi Sundowns, hazikuanza leo, wamekamilika kwa ajili ya mchezo wa Simba Sports.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo bado mwalimu Gamondi akawa surprise watu, Bado kule kwa Mamelodi na hapa walipocheza na Mamelodi hakukuwa na Aucho, Pacome wala Yao Kouassi Attohoula.
Yeah.
Lakini kwa maana ya faida kama wanaweza kuwapata katika fitness yao, maana yake unakwenda kuongeza hasa kwenye ile tunasema ufanisi wa timu kwenye maeneo yote mawili.
Ndio. Ndio. Okay.
Ufanisi wa timu kwenye eneo la kujilinda utampata Yao na mtu ambaye anakupa vipimo vingi, dimensions nyingi, eneo la kujilinda na eneo la kuataka.
Ndio.
Lakini kwenye eneo lako la kiungo utakuwa umeongeza eneo lingine la ubunifu.
Ndio.
Sababu Pacome mpaka anakwenda kwenye majeraha, unajua mechi yake ya mwisho ilikuwa ni dabi ya Dar es Salaam, mechi dhidi ya Azam. Kwa hiyo mara ya mwisho anacheza ilikuwa ni dabi, kama atarejea itakuwa tena ni dabi nyingine, ambao ni mechi ambazo sisi kwa bado naendelea kukukumbusha, pamoja na kuwa inaweza kuwa kikosi chako unakiona kina utimamu na kina mwendelezo wa ubora kuliko mpinzani wako, lakini homa ya dabi inapelekea ucheze kwa intensity ya juu.
Tarajia tena kwenye dabi, very sure. Yeah. Yeah. Ndio.
Intensity hapa ni combination ya nguvu pamoja na kasi ambayo inakuwepo kwenye mchezo.
Ndio.
Lakini dabi itakupelekea wewe ukomavu wa kiakili. Sasa kuna mambo mawili sisi, mwili na akili vinashirikiana katika utendaji kazi.
Okay.
Pati ya mwili yoyote tu ikishakuwa unahisi itakudisturb kwenye kufanya kazi kwa utimamu, akili yenyewe inajitwist.
Ndio. Ndio.
Huyu tayari kuna baadhi ya viungo vyake haviingii kwenye baadhi ya matukio. Kuna eneo la kutaka kuingiza mguu, bwana, akikumbuka ile memory kwamba kuna injury niliipata, brain ina circulate haraka, bwana, hapa nafanya calculations zangu, utakiwi kwenda.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta kuna wakati ufanisi unapungua.
Okay.
Lakini kama ukimpata mtu ambaye amekamilika, na wao wanasema fitness, huwa tunaongelea mtu apone 100%.
100.
Yaani pale hata umwambie bwana nikikugusagusa na nyundo haitakuwezeza, kwa maana huyu mtu unasema yuko 100% fit.
Percent.
Kwa hiyo eneo la kuingiza kichwa kwenye mpira wa mguu huyu mtu hatahofia kwa sababu anahisi niko 100% involved kwenye mchezo. Ndio maana unaona kina Maxi, kina Aziz Ki, kina Gede watakupa 100%.
Ndio.
Mkude kacheza game mbili za Mamelodi hapa na kule South Africa.
Yeah.
Brother, si kwa sababu Mkude hajacheza muda mrefu angeshindwa kudeliver vile alivyodeliver.
Ndio.
Ni kwa sababu yuko fiti kutoa 100% kuliko ambao ungeweza ukaanza nao ambao hawakuwa 100% fit. Kwa hiyo kwa faida ya Pacome nafikiri bao 8 zile ambazo aliziachia pale wakati anaumia, of course ni a lot of goals, lakini unapoona mchezo mpya kila kitu kinaanza upya, na creativity yake utakumbuka tu kwenye mechi iliyopita ni miongoni mwa watu walikuwa mwiba kwenye zile bao 5, alitengeneza nafikiri bao moja na aliscore bao moja japo alikuwa katika ile move ya open play, nafikiri alifunga kwa penalty, ilikuwa ni set piece, ndio bao la 5 lile, sivyo?
Okay. Yeah. Ndio. Okay.
Lakini ni miongoni mwa watu ambao walifanya eneo la kiungo la Simba Sports, defense ya Simba Sports isiwe comfortable muda wote wa mchezo, kwa sababu yuko direct, mbunifu, ana score mwenyewe.
Yes.
Sisi kukutana na kiungo ambaye anafunga mabao tena kwa ustadi, sio kwamba imetokea papatu papatu, brother, huwa sio taarifa nzuri sana kwa mpinzani yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu umemgusa Pacome mwenye bao zake 8 na assist zake nafikiri zaidi ya 3, ameondoka Champions League akiwa na bao zake 3 na assist 1.
Yes. Yeah.
Wote player kwenye michezo mikubwa kama hii unatamani umuone, hata kama we si shabiki wa Simba, si shabiki wa Young Africans, unasema nakwenda kuangalia dabi kubwa, napenda nione wale big players kwenye michezo mikubwa.
Yeah.
Yani ni kitu ambacho kinakuwa kina sound good, lakini kwa mwalimu inakuwa ni machaguo mengi. Sasa hivi unajua Gamondi kuna limit anazo, amelimitiwa kwenye baadhi ya maeneo, hawezi kuvuka mistari.
Okay. Yeah.
Eneo lake la kiungo ubunifu, akishakuwa tu na Azizi na Maxi, game ikawa tayari imeanza kuwanyonya, tayari wameshaanza kupotea kwenye mchezo, imekuwa ngumu sana kupata backup.
Ndio.
Labda ndo unakuta Mudathiri anaibuka kama shujaa kwenye baadhi ya games.
Ndio.
Sasa ukimpata na huyu mtu mwingine kama Pacome, eneo lile tunaposema waliishia 60% Maxi na Azizi kwenye energy yao, kunakuwa kuna mtu mwingine wa kukuchukua kutoka ile 60% kwenda mpaka kwenye 100.
60 kusogeza. Yes.
Yes, yeah.
Ndio, mambo ni mazito kwelikweli. Mimi naye Godlisten Muro hapa tumezungumza mengi na mazuri kwelikweli juu ya kurejea kwa nyota kadhaa wa klabu ya Yanga, lakini yote kwa yote bwana Godlisten Muro umepata kumsikia akizungumza kwa undani na weredi wa hali ya juu juu ya hao nyota wamerejea kikosini, lakini mwalimu je, atawatumia na kama akitumia itakuwaje? Basi tusubiri kuona dabi itakuja na majibu kamili kwelikweli. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa na Yusuf Katalambula nyuma ya kamera akiwa na Odo Nuru, lakini hapa tumezungumza vizuri kweli kweli na mwenzetu Godlisten Muro. Itoshe kusema wailalika masalam.